Black Stars kuwa wanalalamika sana na mwamuzi.
Mm.
Kadi za mapema zilitoka kwenda kwa Marouf Tchakei, alikula kadi ya njano na baadaye I think ni Moro kama si itakuwa si nani mwingine alipewa kadi ya njano mapema sana.
Mm.
Shomari Lawi ni kama alipambana sana na kuhakikisha kwamba anapambana ili asitoe kadi nyingi za njano.
Mm.
Wachezaji wote wa Singida wanaonekana kulalamika kwa mwamuzi. Ni kama ukiwatazama, ukivaa kwenye vichwa, ukikaa kwenye vichwa vya Singida Black Stars, unaona kabisa kwamba kuna kitu wako nacho kumuhusu mwamuzi.
Mm. Mm.
Yaani kama vile imani na mwamuzi hawana.
Mm.
Yaani muda wote unaona kigusa kidogo wanalalamika.
Mm.
Wakifanya kidogo wanalalamika, wakifanya hivyo wanalalamika. Hii ndio imesababisha kuwatoa kwenye mchezo na kupoteza mechi hiyo.
Yeah, of course moja kwa moja lazima iwatoe mchezoni kwa sababu walionekana zaidi wamebezi na mwamuzi na sio kubezi na mchezo. Watazame Simba kwa namna ambavyo wao walikuwa wanacheza na Singida, unaona kuna utofauti mkubwa. Unajua, ukitazama hizi timu ambavyo zimecheza kipindi cha kwanza na cha pili, unaweza ukasema wamecheza tofauti. Kipindi cha kwanza Simba walikuwa ni bora zaidi kutokana na namna ambavyo matukio yao kiwanjani walikuwa wanayafanya kwa ukamilifu, lakini hata namna ambavyo defensive yao ilikuwa inajipanga kwenye kushambulia, kwenye kujilinda ilikuwa na ubora zaidi. Mara kadha ulikuwa unawaona hawa Singida wanapokwenda kushambulia, unaona kunakuwa hakuna na uwiano mzuri zaidi baina ya defensive kwenye eneo la katikati pamoja na katika eneo la ushambuliaji. Walikuwa wameachiana distance kubwa sana ambayo kimsingi Elvis Rupia alikuwa anakosa nafasi nyingi za kufunga.
Yeah.
Ukitaka uamini hiyo, utatazama kwa namna ambavyo hawa mafullback wa pembeni wa Singida Black Stars nafasi ambazo wamezitengeneza ama cross ambazo wamepiga katika mchezo mzima zilikuwa ni tatu tu, kwa maana ya Imoro pamoja na Kofi ambao wanacheza katika fullback ya kulia pamoja na kushoto.
And the coffee, yeah.
Lakini katika eneo la katikati pia unaona walikuwa na mtu kama Gego, lakini vilevile kwa kuna Kamara, lakini juu yake walikuwa na mtu kama Keyekeh. Lakini katika eneo la kushambulia pia unaona
Arthur Bada.
Bada pamoja na Keyekeh walikuwa wanabadilishana.
Yeah.
Sometimes Bada anakuja katika eneo la kiungo namba 8, lakini unaona pia Keyekeh kuna muda anaenda katika wing namba 11, lakini angalia Marouf Tchakei kwenye kiungo cha namba 10 nyuma ya mshambuliaji namba 9 Rupia alikuwa anafanya nini? Ukianza kuangalia uwiano unaona kabisa kuna changamoto ambayo Singida walikuwa wanaipata katika maeneo yao. Katika eneo la kuzuia Trabi pamoja na Kennedy unaona walikuwa wanachezea chini kabisa. Yaani kuna muda unaona Ramadhani Swanzulimo alikuwa anawaamrisha wapande juu ili kuipandisha timu kusogea juu. Lakini kuja kutazama sasa ile distance ambayo walikuwa wameachiana baina ya center back, eneo la midfield pamoja na eneo la kushambulia, unaona ni nafasi kubwa sana ambazo walikuwa wanaachiana, ambazo zilikuwa zinawapa Simba kufanya pressing ya kuwalazimisha Singida wafanye makosa, kwa maana kufanyia pressing katika maeneo ya juu. Lakini hata mafullback wao walikuwa hawapewi uhuru wa kupanda kutokana na namna Simba ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo kutokamilika kwao kwa matukio Singida uwanjani, ulikuwa unaona inawawia vigumu, pengine wanaona kama mwamuzi anaonea. Of course Shomari Lawi katika mchezo uliopita unaona kama pressure ya kuenda ule mchezo ulikuwa unamshinda kwa sababu ya wachezaji kwa namna ambavyo walikuwa wanampa pressure katika nyakati tofauti tofauti uwanjani, lakini kwa namna ambavyo maamuzi yake ambavyo alikuwa anakwenda kuyatekeleza kwa wachezaji, kuna sehemu alikuwa anakosea, unaona kabisa hapa kuna kitu ambacho anatakiwa akifanye lakini hakifanyi. Lakini kuna muda unaona kabisa namna ya kuendo pressure ya mchezaji mmoja mmoja pia katika kiwanja ilikuwa inakuwa ni changamoto zaidi. Kuna matatizo mengi sana ya waamuzi ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu, especially msimu huu yamekuwa yakionekana ni mengi sana.
Sana, yeah, sana.
Kuna tabia ambazo zimefika pia kwa wachezaji pale ambapo wanaonekana mwamuzi amefanya makosa au kuna kitu kingine kimetokea, wanakwenda kumzonga mwamuzi ikiwemo kumsukuma. Kuna sometimes inatokea kabisa mwamuzi anataka kupigwa. Kwa hiyo situation kama hiyo, unaona ukienda kwenye zile kanuni za urefari inatakiwa kutoka yellow card ama red card, lakini kwa waamuzi wetu sometimes unaona wamekuwa na fair sana kuhakikisha kwamba hawazitoi zile yellow card.
Yeah.
Lakini ukienda kwa mfano kwenye ligi za wenzetu kama EPL, La Liga, Serie A, matukio ya namna hiyo unaona watu wamekuwa wakipata yellow card, kwenda kumshinikiza mwamuzi kufanya kitu fulani ambacho hajakiona bila kutumia ungwana ni kitu ambacho kinakufanya wewe uende kupata straight Yellow card ama red card.
Straight red card, yeah. Yeah.
Lakini kwa Tanzania unaona bado waamuzi hawajazifuatilia kwa maanani hizo sheria na kwenda kuzitekeleza. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe unaweza ukasema kwamba vile ambavyo waliamini kwamba wanaweza kushinda mchezo kwa kumtegemea mwamuzi iliweza kuwa ni changamoto kwao. Kwa sababu gani? Mwamuzi ndo mtu ambaye anakwenda kuamua vitu vyote ambavyo vinatokea uwanjani.
Yeah.
Sasa ili kitu kiweze kutokea uwanjani na wewe uweze kukamilisha matukio yako kwa muhimu, hakikisha kwamba unakamilisha tukio lako kwanza and then umwangalie mwamuzi ni kitu gani ambacho atakwenda kuamua. Sio hujakamilisha kitu chako uwanjani unamwangalia mwamuzi. Kabla hujakamilisha tukio lako umemfuata mwamuzi, inakuwa ni vigumu kwako wewe kuweza kuushinda mchezo. Na Singida walifeli hapo, sio kwamba walikuwa hawana uwezo wa kuichallenge Simba kwenye kupata matokeo, no, walikuwa na uwezo, lakini changamoto yao ni kwamba walikwenda kuingia kwenye mfumo wa mwamuzi kwamba kumshinikiza kwamba kile kitu ambacho wanakifanya wao ni kwamba wapinzani wanakosewa, kwa maana kile kitu ambacho wanakifanya wao wanaona kabisa mwamuzi anaonea, hayuko upande wao. Lakini ukija kutazama kiuhalisia kwenye mchezo, walitakiwa wafanye mkakati zaidi wa kutimiza yale majukumu ya kiwanjani, kwa maana ya kuzuia, kwenda kushambulia, kutengeneza nafasi na kufunga. Leo hii ukienda kwenye kikosi cha Singida kuna wachezaji wengi sana ambao wana ubora mkubwa. Ukianza kumtaja mchezaji mmoja mmoja anakudhihirishia kwamba yes, ni mchezaji ambaye anaweza kubatwa na timu yoyote hapa Tanzania, lakini wana uzoefu mkubwa.
Yeah.
Lakini kwenye mchezo wa Simba ulikuwa ulioni hilo. Kwa sababu gani? Waliingia kwenye mfumo wa mwamuzi wa kuanza kulalamikia vile vitu ambavyo vilikuwa vinawakosesha ile opportunity muhimu ya kupambana kiwanjani. Lakini Simba unaona wao waliingia kwa mentality moja tu ya kusaka matokeo, na ndio maana unaona katika kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya uwanjani walikuwa wanakitekeleza kwa 100% kutokana na wachezaji ambao waliokuwa nao. Na kitu kikubwa ambacho kimekuwa ni faida kwao kwa namna ambavyo wanaweza kutumia mipira kutenga ama set pieces, imekuwa ni kitu muhimu kwao ambacho wanakitekeleza zaidi katika kila maeneo, aidha ni kutoka maeneo ya pembeni ama katikati mwa uwanja ama mbali mwa uwanja.
Yeah.
Ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwanufaisha. Kwa hiyo kimkakati, kimsingi ama kimbinu, Simba walicheza kimbinu zaidi kuliko Singida Black Stars. Lakini Singida Black Stars hawakucheza kimbinu, lakini hawakuwa katika hali ya mchezo wa kiupambanaji, na ndio maana wamekwenda kupoteza mchezo. Kwa hiyo kiufupi unaweza kusema kwamba Singida wamepoteza mchezo kutokana na concentration yao ya mwamuzi na sio concentrate na mchezo husika.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakuletea kitabu cha maombi ya kushinda maadui wa wokovu. Kitabu hiki cha maombi ya kushinda maadui wa wokovu na utumishi wako ni kitabu cha maombi ya kumwomba Mungu mkuu aliye hai, tena nuru halisi, Bwana Yesu Kristo akupatie kile ulichoandikiwa. Kitabu kitazinduliwa katika mkesha wa mwaka mpya, Ngome ya Yesu Kristo, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024. Jipatie nakala yako sasa. Maombi ya kushinda maadui wa wokovu na utumishi wako.